Naam, ni miili sita pekee ambayo bado haijatambuliwa kufikia hivi sasa. Kulingana na wale wanaoendeleza shughuli hiyo, wamesema kwamba shughuli hiyo ilikuwa imekusudiwa kukamilika hii leo. Huku haya yakijiri, familia kadhaa zimeruhusiwa kuchukua miili yao wapendwa wao, na kufikia sasa ni familia 73 ambazo zimechukua miili hiyo kwa shughuli za mazishi.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Ndonga, kaunti ya Taita Taveta, wakati mwili wa mwenda zake Bryson Mwakulegwa aliyepoteza maisha yake kutokana na shambulizi la Garissa. Familia, jamaa na marafiki wakimtaja Bryson kuwa kijana aliyekuwa kielelezo chema katika kijiji hicho na kumbukumbu si haba.
Pia alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwenye kupenda michezo. Kwa hivyo alikuwa na maono.
He was very much involved in the morning service activities, and he was one of us, and we loved him.
As a teacher, it has really hurt me because the entire Dr. Aggrey staff, the teachers of Dr. Aggrey, have really, really cried.
Huko Bungoma pia, Tobias Simiyu alikuwa mmoja wa wale waliosafirishwa hii leo, huku viongozi wakitaka serikali kuu kuwajibika katika suala la usalama.
National government must be responsible for the lives of the people in Kenya.
Huku familia hizi zikifanikiwa kuwasafirisha wapendwa wao, kwa wengine bado wamesalia kukita kambi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo bila jawabu, wasijue hatma ya wapendwa wao siku 9 baadaye.
Sasa tunaona ni kama vile walikimbia hivi, ni kama walichanganyikiwa, na bado tuko na hofu ya kuwapata.
Ni mahangaiko ambayo sasa yamefifisha matumaini ya kuwapata wapendwa wao, kwani kufikia hii leo majira ya mchana ilikuwa ni miili 6 pekee ambayo bado haijatambuliwa, na isitoshe shughuli za hapa Chiromo zinakamilika hii leo.
Tuko na wasiwasi sana kwa sababu akifunga leo hatujui tutafanya nini, kwa sababu ndio sababu tulikuwa tunafikiria tutume our representatives huko.
Wawe watulivu tu. Baada tukifika hapo tukishatambua kila mwili tutaweza kujua sasa jinsi gani ya kuendelea kutoka hapo.
Jumla ya miili 73 imesafirishwa kufikia sasa, na kwa iliyosalia bado haijajulikana iwapo shughuli ya kuchukua miili itakamilika lini, kwani familia zinachukua miili kulingana na ratiba yao. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.